Wewe tayari ushakuwa mbibi tena eh? Mume wangu umekuja tena. Mi nataka na leo nitafune hiyo. Mume na kuitafuna nini? We mzee wewe.
Joka la kichawi.
Eh bwana, hebu niache kwanza. Eh? We kijana na mzee hapo hapo. Naomba niache kwa sababu unanichosha. Yaani nina kazi nzito kwenye kijiji changu, lakini wewe bado unaendelea mimi kunichosha. Nikwambiaje? Hebu niache kwanza. Naomba uniruhusu, kama umeshindwa kunisaidia, naomba uniruhusu. Ona tayari kashabadilika kwa kijana. Hebu tulia bwana. Mimi niko tayari nikusaidie. Do, yani yuko tayari kunisaidia. Sio kwa kasikasi zako hizo, sio kwa mambo yako. Mara kibibi, mara kijana, mara kibibi, mara kijana. Yani wewe. Na hiyo sio kazi yako. Nilichokwambia mimi niko tayari nikusaidie kwa huyo JM anayeongoza hilo joka. Eh? Wewe umesema hauwezi kupambana na hilo joka. Na ndugu zako huko kwenye kijiji chenu si mmesema hamuwezi kupigana na hilo joka. Mimi niko tayari kupigana hilo joka na hata huyo JM, sawa? Kama utafanya hivyo tutakushukuru sana, kwa sababu hatuna msaada mwingine. Nguvu zetu sisi ni hafifu, hatuna nguvu yoyote ya kumshinda joka. Mbaya zaidi, ana maroboti wake hao, vyuma vitupu. Ukipiga ngumi unaumia mwenyewe. Yani naomba utusaidie sana. Kama una uwezo kutusaidia, tusaidie wewe bibi kijana. Bibi kijana wewe, mimi siitwi bibi kijana, mimi naitwa Zaituni. Sawa? Kama umeshindwa kuniita majina mazuri yote, binti mrembo, mrembo mzuri, niite Zaituni. Sawa?
Jayamu, Jayamu.
Kiongozi, kiongozi wangu, una nini? Mbona unaonekana kabisa hauko sawa?
Sio masiala, siko sawa kweli roboti. Yaani namuwaza huyo Kisamvu. Yaani licha ya baba yake kumtesa, kumkata, lakini mpaka leo hajarudi hapa. Yaani ananichanganya kichwa aka katoto aka.
Ila Kisamvu ni mtoto mdogo sana, asikushinde maarifa wala asikushinde akili wala nguvu. Fanya kitu haraka haraka.
Wewe hivi unajua kuwa yule ana akili kunishinda mimi eh? Na ndio maana ameweza kunichezea akili yangu kwamba huku kaharibu, kumbe hajaharibu eh? Kwa hiyo unaposema hivyo, zungumza, jua unazungumza, unamzungumzia mtu mwenye akili nyingi yule, sawa? Sio mtu ambaye anamfikiria. Lakini sasa mimi sitaki ijulikane hivyo kwa yule ana akili kunishinda mimi. Sasa naomba nikutume uende moja kwa moja kwa ule nani, kwa mzee Jangamoyo yule, nenda kamuulizia huyo Kisamvu kama amefika hapa useme, kwa sababu mimi taarifa zake mpaka sasa hivi sina. Kama unazo, amesema amerudi au kaonekana, basi mimi niende haraka sana. Kitu ambacho nitakuja kumfanya, kitu nitakuja kumfanya. Hey.
Sawa sawa, kiongozi wangu, acha niende kwa huyo mzee Jangamoyo nikamuulizia huyo Kisamvu, na kama ameonekana hata unyayo, basi mimi nitaleta taarifa hizo kwako kiongozi, ili mshikishe adabu kikaragosi kidogodogo kama kile kukusumbua wewe mzee na midevu yako meupe hiyo. Haiwezekani.
Hiki kiroboti kishaanza kuongea upumbavu. Sasa hapa kinanisifia ama kinanicheka? Hebu ondoka, nenda kwanza. Sababu sikuelewi kabisa. Yaani sijui kama unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa ama uko serious unaniambia ukweli.
Naona tayari ushageuka kuwa mzee, si ndio? Hebu tulizana, tuliza kichwa iko. Yaani mimi akija huyo mzee ni simuelewi hata kidogo. Bora kale ka binti binti. Oya, vipi? Mbona unaongea peke yako? Kabinti binti, kabinti gani yako? Yaani nyinyi mtanitoa roho kiukweli. Mpo wawili wawili kwenye mwili mmoja. Ah, jamani. Kama nilipokuambia, mimi niko tayari kukusaidia. Sasa tunaweza kuondoka, maana leo ni siku ya tatu. Twende.
Lucky, lucky, oh lucky, lucky, oh lucky, lucky.
Yaani hichi kiroboti kinaingia tu sehemu ya watu. We roboti wewe, eh? Hivi waupigagi hodi sehemu za watu, si ndio?
Kwani mtu aliofungwa mabandeji naye mtu? Wewe sio mtu. Nimemfuata huyo mzee Jangamoyo, yuko wapi?
Masikini hichi kiroboti nakionea huruma. Kwa maneno ambayo nitamwambia huyo roboti namuonea huruma. Ina maana mimi mwenye hii bandage hizi sio mtu.
Yaani wewe nakuuliza, mzee Jangamoyo yuko wapi? Jangamoyo hilo liko wapi, mwenye janga la moyo?
Nishakwambia mzee Jangamoyo hapa ndani hayupo, ameshaondoka. Sasa wewe endelea tu, unachokitafuta kwangu utakipata.
Mzee janga la moyo, kwani la janga la moyo alikuwa kweli ana tatizo la moyo akaitwa janga la moyo ama jina tu eh? Sababu sio kwa weusi ule, pengine moyo ushafeli unatoa super black.
Hebu tupangane kabisa, kwa sababu tunakaribia kuingia kwenye kijiji cha Mpanda. Ehe, itakuwaje kuwaje yani? Mimi ni mchawi, nitamloga huyo JM. Akiniona mara ya kwanza tu lazima hatanipenda kiotomatiki. Hawezi kunitongoza wala mimi sitaweza kumtongoza, lakini yeye atanipenda mimi kiotomatiki. Sawa? Baada ya hapo nitaifanya kazi ya kuichukua hiyo pete, mwisho wa siku nitakuletea wewe. Sawa? Yaani ndo kama ndo hivyo basi, kazi ndogo tu. Yaani akishakupenda unachomoa pete, unaniletea mimi na inakumfungia joka. Nitakushukuru sana. Naomba ufanye hivyo hivyo, usiende tofauti na makubaliano yetu, sawa?
Jayamu, Jayamu.
Mama yangu, binti mzuri kama huyu anatokea wapi? We binti wewe, nimekupenda.
Joka la kichawi.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa.